Franga chimango eta achi omakanisa pada harambee ekwinga harambee ekwenginga harambee chicha chicho chi franga cha buibi.
Tabu.
Ekyo ele conteneur voleur na ele conteneur voleur, ele conteneur nani tricher ama ele conteneur escorpi.
Mm. Voleur.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Haya, subiri. Twende.
Au sio? Na kitu kingine sasa hivi kanisa nyingi zishakuwa na ile tabia ya toeni sadaka, toeni sadaka. Hivi sadaka waga zinaenda wapi sana?
Hizo kanisa za kila mara toeni sadaka, toeni sadaka. Hizo ni sadaka za kula sasa kwa kinguvu, ni sadaka za wizi. Hizo sio sadaka halisi, kwa sababu wiki hii harambee, wiki nyingine tena harambee, wiki sasa hatujaona vya harambee pale vintu tunaviona mule ndani ya kanisa pale, tuone hata pikipiki tano za harambee tulinunua kwenye mfuko wa kanisa, hatuone chochote.
Ya kanisa.
Tuone mule ndani ya kanisa muko viti upya, hatuvioni, ni vile vile tu vya kuchakachaka kila wiki harambee.
Lakini kila wiki harambee.
Hizo ni harambee za wizi, na nataka kusema hivi, wachungaji wote ambao mnasali makanisa yote, maharambee sio hivyo tu. Kama ni itakuwa ni harambee tu, tunaona harambee inafanya kazi zake, yaani hela zinakuwa zinaonyesha kazi yake. Hapa kwenye uwanja wa kanisa tumenunua pikipiki tano za kusaidia nani waamini, sio mpaka mchungaji tu. Hapa tumenunua mbuzi 10 za kufuga. Hapa tumenunua na viti basi. Tunaona pesa zetu zinafanya nini?
Zinafanya kazi.
Zinafanya kazi. Ni motaki tenda bino. Harambee kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Nabe chuto tomo mwana bitu biko etarambe. Ma male maosa. Maosa makele. Franga chikionyesha vitendo. Bite bile bila bilya nosi bya plastiki to okyokulwa binge bya mpya. Bila byebwe basiojiweza. Abino bite byose twamana towa basiojiweza. Wabibele wa emo ibakanya. Abina ba mu kanisa tu. Bo franga charambe muna ekola ata bifu nani bichukwa. Bichukwa bile bya kanisa. Eona mbuladi wa kanisa. Mashini chinchisho na mie lakini chicho sadaka cha kila wakati, kila wakati harambee harambee chicha hii.
Tauli.
Na ono banyi baamini bamwangaia, baamini bamanga bone majane mule bayatima, mule basiojiweza, mule batu batenga bwenge, mba banyi batu bibi tu. Chicho franga chikyo ya oli. Akama inono suko ne jingwe na bwa etomoto kanisa. Na bwa ochane franga chinkyobe. Shikyo mana kama mukyo mpa imwe unabongana bope. Mo mpasa wa mwike nunga nkyobe. Bingana ngana bini nose bope. Na okyo tusho tumishi. Otumishi tokyo lolo ni bo Lomo swate ntwana icho ke nani bwake bo pesa o Marekani. Bui kwate cha kanisa. Ai kwate cha mayatima aba na jingo ngabe mwekyo kundi. Apala momima. Benyu bibi longe mushimwe ndenda bange bachi e upaliana. A jingo tashi emo jingo ndale ntwajiweza. Esko watu mina chicho franka.
Bo.
Owola njichemo mfuko.
Bo.
Changa ele kauli ya tola ntole olia. Na bole ile kalekela ine. Ile kalekela watu tibikwa bengene. Mama tushime sabu. Hi. Mu mino satata shime sabu ndo binyu challenge jane. Mu mino paka be mesabu ibile. Iye tu ni mutakitenda. Franga chimango eta achi o makanisa pada harambee ekwinga harambee ekwenginga harambee chicha chicho chi franga cha buibi.
Cha buibi.
Ekyo le conteneur voleur. Na ele conteneur voleur.
Voleur.
Ele conteneur nani tricher. Ama ele conteneur escorpi. Mano masema mena mabuibi.
Escorpi. Mabuibi.
Ama voleur.
Voleur.
Tole ana bitweti bibi bituto wakele shito. Yesu tato bola makala. Eskarambe ose akyo echo dunia nzima Yesu akyo chile. Mmotate na nyuinu bikyo yeta na wale bango wachungaji bakwita hapa. Tumule anyo harambee kabisa tumule chanyo franga. Umuya chama sese. Nde tole ana bitweti bibyo na wakati mo watelecha batu makanisa. Toma ngole ichakula chakula. Chino franga mama otushime sabu baba otushime sabu sumuye chino chi mu mino se kama vile vigozi vile vya nchela ayote Eske wala icha nchango la Marekani anga icha na no nafiki ndani.
Tobile sawa. Bopi.
Ama unafiki ushile wenyu sasa banyonga mumolonde ila bachungaji. Kweli kweli ule mchungaji unge kapi mimi hata bibi kombe bibela yote ole osa.
Bopi.
Lakini ima ntujingo wetu shipene sababu mumpe mumpi nose.
Vizuri sana. Ushauri kidogo kwa wanajamii wa Nyarugusu.
Shauri yangu kwenye jamii yote ya Nyarugusu, nimetaka kusema tu ya kwamba tuachane na mifatano mifatano. Watu wakati wako watumishi wa Mungu, tunatakiwa tuachane na nani na mifatano mifatano, kwa sababu hii mifatano mifatano kule kufuatilia mwenzako sana, ndio maana wa vijana wengi hivi sasa hivi si wanafyatua matafari.
Mifatano mifatano. Yeah, wanafyatua.
Warundi waliwachia kazi, waliwachia tende. Leo dada zetu tunaona wanaanza kuzunguruka kama Warundi kuuzisha matomate ndagaa. Wa vijana mwe mnafyatua matafari, ila tuache msongamano wa wizi.
Wizi.
Wizi wamesha shamiri sana mwikambi sana. Bwana, huu wizi ni wa nini? Ni wa nini? Acha kwani nitoe kipande kingine, ngoja ngoja ngoja. Acha niwape hao wezi
Wape somo.
Kwa sababu hao wezi wameshachokesha akili yangu sana.
Washe kukuiba.
Kwanza mimi sitaki waniibie kwa sababu wakija kuniibia hivi wataweza leta machukizo sasa mbele ya Mungu kabisa.
Tusome nini?
Ngoja ngoja, wewe una haraka haraka na mimi sana. Soma kitabu cha Kutoka 22 kwanza 1 mpaka 4.
Kutoka 20.
Ila wezi wajishikilie vizuri kabisa kwenye nafasi yao wezi. Tuone Mungu anasema nini. Mimi mwenyewe nitakukata. Usome, mimi mwenyewe nitakukata.
Twende. Kutoka 22 1 mpaka 4.
Mpaka 4 ushuke kabisa, mimi mwenyewe nitakukata. Tunatafuta Ukomo wake kabisa.
Tunashuka kabisa. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumwiza atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja.
Sawa, wezi mnisikilize. Na sawa.
2. Mwizi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali, naye akipigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake.
Twende.
3. Lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na
Soma vizuri bwana. Wewe uliishia darasa la ngapi?
Mimi nimemaliza diploma.
Naomba mtu asome vizuri. Unasoma kwa kukatakata. Wewe unasoma kama vile kwenye huko virgili unapita mavirgili hai mumu.
Sasa unajua kwa kwenye
Wewe unaona wa nani wanasema nini?
nashindwa kuelewa.
Bwana, fanya shoti, kata hapo, kata hiki kipande.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Anza mwanzo tena. Naomba usome vizuri.
Tunaanza mwanzo.
Nenda kwa makini, hata kusoma kwa haraka.
Tuende kwa makini.
Soma kwa angalia.
Tunasoma
Hiki kitabu nimetaka nikitoe kwa sababu wezi wametusumbua. Sasa tuone Mungu anasema nini nao wezi.
Sana. Tunasoma Kutoka 22 kwa 1. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumwiza.
Sawa. Sawa, kumuinza ni nini?
Kumwiza.
Kumuinza ni nini?
Sijui
Kumuinza ni kama vile kuchunga.
Kuchunga.
Na labda Viswahili viko hivi hivi.
Okay.
Twende kwanza.
Atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja.
Sawa.
Tunaenda 2. Mwizi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali naye akapigwa
Kama hali utata. Twende.
hata akafa, hapata kuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake.
Sawa, twende tu.
Okay, tunaenda 3.
Nitakukata mimi.
Lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Ingepasa kutoa malipo kamili akiwa ana kitu na hauwezwi kwa ajili ya wizi wake. 4, tunamaliza 4. Kama hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili.
Twende, twende, twende.
5. Mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, Akamwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu vilivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mizabibu yake.
Sawa, twende.
6. Ukiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizo.
Basi tuache hapo. Mashauri yangu nataka kusema hivi, wezi. Tunajua hapo Mungu kisha anavyosema, ukifa damu yako ikimwangika Haina malipo yoyote.
haina malipo yoyote. Yeah.
Na kwa kweli mimi niko na washauria mufanye kile wa ndugu zetu Warundi walichowaachia. Maana hivi kazi humu imeshakuwa kama vile ni machimbo ya kule Misisi kwenda kwenye oro. Mufanye nguvu sana zenu, mwe mnafanya kazi ya kufyatuana matafari, kukata nyasi, miradi nyingi au kazi ni nyingi, sio kazi ya kwenda kuishi. Umesikia kitabu cha Kutoka kimesema ukifa umekufa. Na nyinyi wengine, nyinyi ambao mnachunga kama ng'ombe, ukienda kulisha ng'ombe kwenye shamba la watu na wewe huku katika hali ya hasara utalipa shamba la Unaenda kuiba ng'ombe moja.
watu.
Angalia sasa kitabu kinakwambia utalipa ng'ombe 5. Hivi Mungu anakwambia anakuonea huruma?
Hapana.
Mungu hapa hivi hajakuonea huruma we mwizi. Lakini mna huruma ndani ya hiyo. Twende tena kwenye kitabu hichi. Kutoka 22:18.
Kutoka 22:18. Tusubiri
Unasema nifunze mashauri kwenye jamii.
unatoa ushauri Kutoka 20 ngapi? 22
22:18, anza hapo.
Usimwache mwanamke mchawi. 19. Mtu awaye yote alalaye na mnyama shati atauawa.
Acha. Usimwache mwanamke mchawi. Yaani mwanamke mchawi sio mtu mzuri kuishi naye. Sijatukana mtu, sijatukana mke wa mtu. Ni mashauri ambayo Mungu ametoa. Ukiwa na mwanamke nani mchawi, yani umuache aende kwao, kwa sababu huwezi ishi na mwanamke wa tabia mbaya. Sio mimi ambaye nasema hivi. Sio mimi. Kwa hiyo tu kitu changu cha maana na kumaliza ni kutaka kusema wa vijana, fanyeni hiyo ajira ambao ndugu zetu waliwaachia, na muwe watu ambao mnatafuta kuokoka. Msio vivatu vya hivi hivi tu wele wele watu woo. Bwana, sisi wote tutakuwa watu wele wele watu woo. Tuachane na hilo. Fanyeni hiyo ajira, wa ndugu zetu Warundi wamewaachia ajira mzuri. So nasikia hapo kitabu kabisa kimekamilisha. Ukifa damu yako haina thamani. Hata wa ndugu zako waje wanipige mimi Jingo, watanipiga kama vile wote familia yenu mko wezi tu. Kwa sababu kama wanakuelewa tabia zako wataweza sema huyu amekufa sawa tu. Na hata mimi Jingo nikienda kumwibia mtu na mimi nikifa kama vile gisi nilivyomuua ndugu yako, na mimi niko sawa kufa. Kwa sababu mimi niliibiwa ndugu yangu akafa kwa ajili yangu. Na mimi kama nimeenda kuiba na mimi natakiwa na mimi niuawe. Njoo gisi malipizi iko hapa chini ya jua. Wa vijana tuache bangi. Hivi manywele vyenu hivi vyenyewe iko kama koroka. Tuachane hilo. Njoo mashauri yangu hiyo ambayo nitaweza sema wa vijana, tafuteni njia ya kweli. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 kwa 19, Mungu ametoa maamuzi hapa kwenye kitabu hiki. Ni maamuzi yako.
Maamuzi yako.
Wasomee, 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 njoo kitabu cha mwisho.
Tumalizie na Kumbukumbu la Torati. Ngapi
Kumbukumbu la Torati. Washenzi sana watu hapa duniani kabisa. Soma.
Kumbukumbu la Torati ngapi ngapi?
Kumbukumbu la Torati 30:19.
30:19.
Tuanze hapo.
30:19 Kumbukumbu la Torati. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 30:19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na umauti.
Basi, wow. Kitabu hiki kimesema nimekuwekea uzima na ni njia yako tu wewe mwenyewe sasa. Kama utatafakari uishi katika hali ya uzima ni wewe. Kama utaona wewe utaishi katika hali ya mauti kwenda kuibaiba ila huku wakoswate ba marto mipanga. Kwanza wewe ni mtu. Kwa nini uende una abata batu baba wewe ibatinyama. Wewe ona wewe to longola mipanga. Kwa nini watu waende wanakukimbiza mbio na mipanga? Mwizi huyu, mwizi. Wewe umesha kwa pongo. Kwa ndugu zangu tuko na akili.
Zimasa nyinyi, Jingo ni mlevi, Jingo ni mvuta bangi, Jingo hana akili sawa. Sasa huku tutatafutana tu.
Tutatafutana.
Ndio mtajua kama mimi Jingo sikuwake akili sawa, na ni kweli kwa sababu sina mke. Vile sina akili. Lakini sasa je, kama mimi sina mke, naishi hapa kwa ajili yako wewe?
Hapana.
Naishi hapa kwa ajili ya Mungu basi.
Basi.
Hata kwa ajili ya baba yangu na mama yangu na familia hapana. Naishi hapa kwa ajili ya Mungu basi.
Amina.
Asante.
Asante sana.
Siishi kwa ajili yako na mdomo mbaya huu.
Amina.
Asante na Mungu atubariki.
Asante. Mtazamaji wa Sadi TV online, nimezungumza mawili watatu na Dingo.
Sema
Anakwambia kuwa tusiwe watu lelelele. Na kijana Heri bwana, acha wivu. Uwezi ukatoa matusi kwa madirector. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Naitwa Topaze JR, Mr.
Ngoja, kuna kingine kipande kidogo.
Kabrandi Kadogo. Kuna la kumalizia?
Kuna kingine nitashuti huku.
Au sio?
Ah.
Tuende duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.